Ni kwamba kampuni ya kusambaza maji jijini Nakuru NAWASCO imetia sahihi mkataba wa ushirikiano na muungano mpya wa wafanyakazi wa sekta ya maji katika kaunti ya Nakuru UASU. Wakati wa uzinduzi wa mkataba huo, viongozi wa muungano huo pamoja na meneja mtendaji wa NAWASCO wamesema kwamba ipo haja ya kuweza kuimarisha mazingira ya wafanyakazi ikiwa ni kama njia mojawapo ya kuweza kuimarisha utendakazi na kuboresha utoaji huduma kwa wakazi wa kaunti hiyo.
We have a lot of threats in the water sector as workers. We have the threat of privatization in the water sector. We have the threat of casualization of employment. We will be engaging employers to ensure we put these issues together on the table. And workers need to be legit, to have a legitimate union to represent their issues. And this is the document that gives us, that sets the pace. It's a foundational document for representation.
We also understand very well the performance of the water sector. So when we sit down to negotiate, we shall be negotiating on something that we actually know and we understand. That was the reason why we wanted a sector-based union, whereby the leaders are drawn from the same sector.
After signing this agreement, I believe the company is going to benefit because the staff are going to now enjoy from the signing of collective bargaining agreements, and it will also ensure that the staff have got better working conditions because the union is supposed to follow up with the company to ensure that whatever we are providing is within the law.
Na tukitoka maeneo haya.